Niseme kwanza, kuna ule msemo unasema hivi, ni nani alisema Simba aende hatua makundi? Yuko wapi anayeteseka? Kwa nini uteseke? Endelea kaka.
Na umepokeaje furaha hii ya leo ya ushindi wa goli 3-1, na kubwa zaidi sio tu ushindi, kufuzu hatua ya makundi kwa klabu ya Simba kombe la shirikisho barani Afrika?
Kangu nina furaha isiyoelezeka kwa sababu kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu wamecheza kwa kiwango kikubwa. Tumeonyesha ubavu wetu, tulifanya changes kwenye kikosi chetu cha wachezaji wengi. Wako wengi waliosema kwamba tutopita, unajua si wachezaji wanakaa hivi na hivi, lakini Mungu sio Juma Mgogo kaka, tumepita kwa kishindo, tumemfunga Al Ahly Tripoli kaka. Kuna wengine jana walicheza na Commercial Bank of Ethiopia wanapiga kelele goli sita lelelele sijui nini nini, lakini kaka, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki, na bado hapa ndo kwanza tunaanza.
Bwana, goli moja ile pale likaingia pap, moyo wako ulijisikiaje?
Lazima utashtuka. Yaani mimi kama mwanadamu nilishtuka, japokuwa niliamini kikosi changu kwamba tutarudisha na watakula nyingi. Si unajua Mabululu ni mchezaji mzuri, niseme ni mtu wa maana, kwa sababu unaona hata akiwa anacheza na kikosi cha Angola, yeye ndo anakuwa anawasaidia wenzake.
Mtu wa maana sana.
Kwa sababu kwa hiyo Mabululu ni mchezaji mzuri, na hata alipotufunga tuli calm down tukasema jamani, hapa ni kwetu. Hakuna mtu hajawahi kutoka kwa Mkapa. Kwa hiyo tumewapiga goli tatu, tunamshukuru Mungu na wenye midomo aendelee kuongea.
Bwana, pengine kama sio Kamara, kuna goli moja kaisema vile balaa.
Kaka yule anaitwa Pin Pin Musa Spider Kamara. Nini tena kingine kakaangu?
Balaa kweli.
Simba itaniwa na pressure mimi kaka. Yaani nimekaa muda wote nakuwa Ateba, Ateba. Kaka wamemnyima Ateba watu goli ile. Na sio offside, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepita kwa kishindo. Yote ya yote niwapongeze wachezaji wangu, kikosi kizima, benchi zima, Mo Dewji tunamshukuru sana, kamati nzima tunawashukuru, tunawashukuru wa mashabiki zetu, tumejitokeza kwa kishindo na kwa wingi.
Mashabiki wengi au watu mbalimbali washaanza kusema kwa bwana Manula atafute timu. Vipi?
Manula sio mchezaji mbaya kaka, wala sio kipa mbaya, alionyesha mfano kwenye ile mechi ya Al Hilal ile ya Sudan.
Upande wa pili hapo anaingiza kwenye mfumo.
Uliona kuna ile Pape Ndiaye alipiga cross, alipiga kama anachopa hivi, lakini Manula alitoa. Sio mchezaji mbaya, lakini kuna competition kati ya Musa Kamara na Manula. Kwa hiyo tunataka tu tumwambie kwamba Manula aendelee kutia ile bidii yake na atakuja maybe kuna siku atafika kwenye kiwango.
Moja na moja jumlisha moja na kuwa mbili.
Kwa mfano nakupa Manula, nakupa Kamara, mchukua nani? Kwa sasa hivi.
Kakangu, wewe kama mnajaribu Musa Pin Pin Kamara, lakini Manula ni mchezaji mzuri na ametisha sana, yani mtu wa maana kabisa yule pale.
Wasikufanyie tokotoko.
Kwa maana hiyo mbele ya Manula hafu, yale Manula mbele ya Kamara hafu ida.
Wote wachezaji wetu.
Kaka, wote wachezaji wetu kama kocha, mimi sio kocha kaka.
Kuzungumza ubaya.
Mimi ni kama leo mwalimu alafu niseme huyu maybe
Kutoka ubaya.
Manula
tuseme huyu student wangu ni mbaya, alafu wewe uje kuniforce ni mzuri wakati mimi naona mbaya. Lakini tuseme kwamba ni mbaya, si ndio? Wote ni wazuri, lakini Pin Pin kama anaonyesha kiwango cha juu sana sana na anajitahidi. Pia Manula ni mchezaji wetu na anacheza vizuri, na nimeshakwambia tuliona mfano kuna ile mechi ya Al Hilal dhidi ya goli la Pape Ndiaye alilitoa, lakini baadaye alivyoingia Hussein Abeli ndio ilivyokuwa kuna tafaruku kidogo, goli likapatikana, lakini tumeona kikosi chetu na tulifurahia.
Na kuna moja tumenyimwa.
wanasema kwamba watu
Tumewaambia.
Ule tumenyimwa imekuwaje?
Huu ni mpira kakaangu, pengine labda yule linesman aliona kwamba ni offside.
Naomba niseme neno moja.
Hatuwezi kumlalamikia kwa sababu yeye ni binadamu anachoka, lakini saa nyingine inatukosti kaka.
Lakini moyo wa mtu kichaka, lazimeni.
Mwana mtu yani, naona na skafu zimepanda vizuri kwenye shingo la bega.
Nise moyo wa mtu kichaka.
Follow follow burudani my friends.
Goli 3-1.
Unajua, ngoja niseme kwanza, kuna ule msemo unasema hivi, ni nani alisema Simba aende hatua makundi? Yuko wapi anayeteseka? Kwa nini uteseke? Endelea kaka.
Na umepokeaje furaha hii ya leo ya ushindi wa goli 3-1, na kubwa zaidi sio tu ushindi, kufuzu hatua ya makundi kwa klabu ya Simba kombe la shirikisho barani Afrika?
Kangu nina furaha isiyoelezeka kwa sababu kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu wamecheza kwa kiwango kikubwa. Tumeonyesha ubavu wetu, tulifanya changes kwenye kikosi chetu cha wachezaji wengi. Wako wengi waliosema kwamba tutopita, unajua si wachezaji wanakaa hivi na hivi, lakini Mungu sio Juma Mgogo kaka, tumepita kwa kishindo, tumemfunga Al Ahly Tripoli kaka. Kuna wengine jana walicheza na Commercial Bank of Ethiopia wanapiga kelele goli sita lelelele sijui nini nini, lakini kaka, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki, na bado hapa ndo kwanza tunaanza.
Bwana, goli moja ile pale likaingia pap, moyo wako ulijisikiaje?
Lazima utashtuka. Yaani mimi kama mwanadamu nilishtuka, japokuwa niliamini kikosi changu kwamba tutarudisha na watakula nyingi. Si unajua Mabululu ni mchezaji mzuri.
Mtu wa maana sana.
Niseme ni mtu wa maana kwa sababu unaona hata akiwa anacheza na kikosi cha Angola, yeye ndo anakuwa anawasaidia wengine. Kwa sababu kwa hiyo Mabululu ni mchezaji mzuri na hata alipotufunga tuli calm down tukasema jamani, hapa ni kwetu. Hakuna mtu ajaye kutoka kwa Mkapa. Kwa hiyo tumewapiga goli tatu, tunamshukuru Mungu na wenye midomo aendelee kuongea.
Bwana, pengine kama sio Kamara, kuna goli moja kaisema vile balaa.
Kaka yule anaitwa Pin Pin Musa Spider Kamara. Nini tena kingine kakaangu?
Balaa kweli.
Simba itaniwa na pressure mimi kaka. Yaani nimekaa muda wote nakuwa Ateba, Ateba. Kaka wamemnyima Ateba watu goli ile. Na sio offside, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepita kwa kishindo. Yote ya yote niwapongeze wachezaji wangu, kikosi kizima, benchi zima, Mo Dewji tunamshukuru sana, kamati nzima tunawashukuru, tunawashukuru wa mashabiki zetu, tumejitokeza kwa kishindo na kwa wingi.
Mashabiki wengi au watu mbalimbali washaanza kusema kwa bwana Manula atafute timu. Vipi?
Manula sio mchezaji mbaya kaka, wala sio kipa mbaya. Alionyesha mfano kwenye ile mechi ya Al Hilal ile ya Sudan.
Kwani anaingiza kwenye mfumo.
Uliona kuna ile Pape Ndiaye alipiga cross, alipiga kama anachopo hivi, lakini Manula alitoa. Sio mchezaji mbaya, lakini kuna competition kati ya Musa Kamara na Manula. Kwa hiyo tunataka tumwambie kwamba Manula aendelee kutia ile bidii yake na atakuja maybe kuna siku atafika kwenye kiwango.
Moja na moja jumlisha moja na kuadhibu.
Kwa mfano nakupa Manula, nakupa Kamara, mchukua nani? Kwa sasa hivi.
Kakangu, wala kama mnajaribu Musa Pin Pin Kamara, lakini Manula ni mchezaji mzuri na ametisha sana, yani mtu wa maana kabisa yule pale.
Wasikufanyie tokotoko.
Kwa maana hiyo mbele ya Manula hafu, yale Manula mbele ya Kamara hafu ida.
Wote wachezaji wetu.
Kaka, wote wachezaji wetu kama kocha, mimi sio kocha kaka.
Kuingiza baa.
Mimi ni kama leo mwalimu alafu niseme huyu maybe
Kutoka Ulaya.
Manula.
tuseme huyu student wangu ni mbaya, alafu wewe uje kuniforce ni mzuri wakati mimi naona mbaya. Lakini tuseme kwamba ni mbaya, si ndio? Wote ni wazuri, lakini Pin Pin kama anaonyesha kiwango cha juu sana sana na anajitahidi. Pia Manula ni mchezaji wetu na anacheza vizuri, na nimeshakwambia tuliona mfano kuna ile mechi ya Al Hilal dhidi ya goli la Pape Ndiaye alilitoa, lakini baadaye alivyoingia Hussein Abeli ndio ilivyokuwa kuna tafaruku kidogo, goli likapatikana, lakini tumeona kikosi chetu na tulifurahia.
Kuna moja tumenyimwa.
Wanasema kwamba watu
Nimewaambia
Ule tumenyimwa imekuwaje?
huu ni mpira kakaangu.
Naomba niseme neno moja.
Pengine labda yule linesman aliona kikosi chetu cha wachezaji wengi, wako wengi waliosema kwamba hatutopita, unajua si wachezaji wanakaa hivi na hivi, lakini Mungu sio Juma Mgogo kaka, tumepita kwa kishindo, tumemfunga Al Ahly Tripoli kaka. Kuna wengine jana walicheza na Commercial Bank of Ethiopia, wanapiga kelele goli sita lelelele sijui nini nini, lakini kaka tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki, na bado hapa ndo kwanza tunaanza.
Bwana, goli moja ile pale likaingia pap. Moyo wako ulijisikiaje?
Lazima utashtuka. Yaani mimi kama mwanadamu nilishtuka, japokuwa niliamini kikosi changu kwamba tutarudisha na watakula nyingi. Si unajua Mabululu ni mchezaji mzuri.
Mtu wa maana sana.
Niseme ni mtu wa maana kwa sababu unaona hata akiwa anacheza na kikosi cha Angola, yeye ndo anakuwa anawasaidia wengine. Kwa sababu kwa hiyo Mabululu ni mchezaji mzuri na hata alipotufunga tuli calm down tukasema jamani, hapa ni kwetu. Hakuna mtu ajaye kutoka kwa Mkapa. Kwa hiyo tumewapiga goli tatu, tunamshukuru Mungu na wenye midomo aendelee kuongea.
Bwana, pengine kama sio Kamara, kuna goli moja kaisema vile balaa.
Kaka yule anaitwa Pin Pin Musa Spider Kamara. Nini tena kingine kakaangu?
Balaa kweli.
Simba itaniwa na pressure mimi kaka. Yaani nimekaa muda wote nakuwa Ateba, Ateba. Kaka wamemnyima Ateba watu goli ile. Na sio offside, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepita kwa kishindo. Yote ya yote niwapongeze wachezaji wangu, kikosi kizima, benchi zima, Mo Dewji tunamshukuru sana, kamati nzima tunawashukuru, tunawashukuru wa mashabiki zetu, tumejitokeza kwa kishindo na kwa wingi.
Mashabiki wengi au watu mbalimbali washaanza kusema kwa bwana Manula atafute timu. Vipi?
Manula sio mchezaji mbaya kaka, wala sio kipa mbaya. Alionyesha mfano kwenye ile mechi ya Al Hilal ile ya Sudan.
Kwani anaingiza kwenye mfumo.
Uliona kuna ile Pape Ndiaye alipiga cross, alipiga kama anachopo hivi, lakini Manula alitoa. Sio mchezaji mbaya, lakini kuna competition kati ya Musa Kamara na Manula. Kwa hiyo tunataka tumwambie kwamba Manula aendelee kutia ile bidii yake na atakuja maybe kuna siku atafika kwenye kiwango.
Moja na moja jumlisha moja na kuadhibu.
Kwa mfano nakupa Manula, nakupa Kamara, mchukua nani? Kwa sasa hivi.
Kakangu, wala kama mnajaribu
Wasikufanyie tokotoko.
Musa Pin Pin Kamara, lakini Manula ni mchezaji mzuri na ametisha sana, yani mtu wa maana kabisa yule pale.
Kwa maana hiyo mbele ya Manula hafu, yale Manula mbele ya Kamara hafu ida.
Wote wachezaji wetu.
Kaka, wote wachezaji wetu kama kocha, mimi sio kocha kaka.
Kuingiza baa.
Mimi ni kama leo mwalimu alafu niseme huyu maybe
Kutoka Ulaya.
Manula.
tuseme huyu student wangu ni mbaya, alafu wewe uje kuniforce ni mzuri wakati mimi naona mbaya. Lakini tuseme kwamba ni mbaya, si ndio? Wote ni wazuri, lakini Pin Pin kama anaonyesha kiwango cha juu sana sana na anajitahidi. Pia Manula ni mchezaji wetu na anacheza vizuri.
Na nimeshakwambia tuliona mfano kuna ile mechi ya Al Hilal dhidi ya goli la Pape Ndiaye alilitoa, lakini baadaye alivyoingia Hussein Abeli ndio ilivyokuwa kuna tafaruku kidogo, goli likapatikana, lakini tumeona kikosi chetu na tulifurahia.
Kuna moja tumenyimwa, wanasema kwamba watu Ule tumenyimwa imekuwaje?
Nimewaambia. Huu ni mpira kakaangu, pengine labda yule linesman aliona kwamba ni offside.
Naomba niseme neno moja.
Hatuwezi kumlalamikia kwa sababu yeye ni binadamu anachoka, lakini saa nyingine inatukosti kaka.
Lakini moyo wa mtu kichaka, linesman, moyo wa mtu.
Moyo wa mtu